Inawezekana kwamba ile moja ya kurujuani imempitia. Sasa.
Tupo hapa maeneo ya mahakamani Kisutu ambapo kwa kuna shughuli ya kusikiliza kesi ya Young Africans dhidi ya bodi ya wadhamini ya Young Africans ya zamani, na tupo na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisimamia upande wa tuseme walalamikaji ama wanao wajibu maombi, si ndio?
Wajibu maombi, mjibu maombi wa kwanza na wa pili.
Sawa. Tufahamu kwanza kwa majina and then tuanze interview yetu.
Sawa, kwa majina mimi naitwa Jacob Mashenene, ni wakili ambaye nafanya kazi zangu za uwakili kwa kujitegemea katika Mahakama Kuu na mahakama zingine za chini yake. So huo ndo utambulisho wangu. Na hawa Juma Ali maarufu kama Magoma na Geoffrey Mwaipopo ni wateja wangu ambao walinipa maelekezo ya kuwasimamia katika shauri lao la kwanza kuongeza muda kwa ajili ya bodi ya wadhamini wa Yanga kupewa nafasi ya kuweza kufaili maombi ya mapitio ambayo yalikuwa yafailiwe. Sasa kwa sababu yalichelewa kufailiwa, ilibidi kwanza wapate kibali cha mahakama cha kuongeza muda ndipo waweze kufaili. Kwa kwenye kesi hiyo, lakini pia kesi ya mapitio yenyewe ambayo ndo tumetoka kusikiliza hapa.
Sasa leo ni siku ya pili kufika mahakamani kwa baada ya shauri lenu kwa mara ya kwanza kurudiwa upya, si ndio? Je, nini ambacho kimezungumzwa ndani, labda ungependa umma wa Tanzania ujue wapi ambapo mmefikia na wapi ambapo mnapatazamia kwenda?
Kikubwa leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kusikiliza mapitio, na upande wetu tulileta mapendekezo au objection kwamba tukipinga mapitio haya yasisikilizwe kwa sababu tulikuwa tumefungua rufaa Mahakama Kuu. Sasa rufaa ile ilikuwa haijasikilizwa na ilikuwa imekwisha kupangwa kwa jaji, ilikuwa inakuja tarehe 21 mwezi wa 8. Tumeiambia mahakama swala hilo, lakini walipokuja kuulizwa upande wa pili wakatoa hoja zao, mahakama ikaona hoja zetu hazina mashiko, wakawa wameamua tuendelee kusikiliza mapitio haya. Kwa hiyo baada ya amri hiyo basi tukaanza kusikiliza mapitio haya ambayo na sababu za mapitio ambazo zililetwa na upande wa bodi ya wadhamini wa Yanga.
Sawa. Mteja wako kitu gani ambacho labda mwaka wa Tanzania wanasema kwamba kuna issue ya kufoji sahihi za viongozi. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana mtaani. Labda kwa upande wako kama mwanasheria eneo hilo limekaaje kwa kufoji sahihi za viongozi wa serikali?
Unajua swala la kufoji ni swala la kijinai na kuna mamlaka za kijinai ambazo zimepewa mamlaka kufanya vitu hivyo, kwa maana jeshi la polisi, vyombo ambavyo vinafanya utambuzi wa sahihi na mambo kama hayo. Na jambo hilo tunavyoongelea sasa liko polisi na uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo sio jambo jema kuliongelea kwenye media kwamba nini kinatokea, lakini itoshe tu kusema kwamba tuta comply, wateja wangu wata comply na utaratibu wote ambao wao wanatakiwa kufuata kisheria, then baada ya hapo tutaviachia vyombo vya haki kuweza kutenda haki. Yeah.
Kwa upande wa Young Africans wao kuna walituma barua ya kurejea upya wa hukumu. Labda ile iliwashtua kwa kiwango gani wao kusikilizwa na yani ile jihada kurudiwa tu upya ama kusikilizwa upya kwa upande wa Young Africans na nyinyi, ama hukumu kusikilizwa tena?
Kuwashtua Yanga, nadhani mimi sio msemaji wa Yanga, kuna watu wa Yanga ambao wanaweza kaliongelea, lakini mapitio ni kesi kama kesi zingine za kawaida. Kwa hiyo inapoletwa hoja hiyo ya kufanya mapitio, unapoleta sababu zako, sisi tutakuja na hoja zetu kujibu sababu zako, lakini mwisho wa siku mahakama ndio ina mamlaka ya kutoa maamuzi ya juu ya hoja za mapitio, na pale ambapo tutahisi maamuzi hayo au wateja sasa, kwa maana ya Juma Ali na Mwaipopo wakiona maamuzi hayo hayawapendezi, basi watakuwa na maamuzi ya kutoa maelekezo kwetu sisi nini tuwafanyie, kwa sababu hawa ndo wenye kesi na sisi ni mawakili wao. Kwa hicho tu.
Labda kwa upande wako wewe kwanza kuisimamia hii kesi, kitu gani labda unahisi kilikosewa katika mwanzo wa utaratibu mpaka kufikia hivi sasa, ama vitu vyote vilikuwa sahihi mpaka kufikia hivi sasa?
Siwezi kusema vitu gani vilikosewa kwa sababu hiko ndicho kitu ambacho tunakijadili sasa hivi mahakamani. Na unajua kesi inapokuwa mahakamani kuna vitu ambavyo haupaswi kuviongelea mpaka pale ambapo mahakama itakuja kutoa maamuzi yake, kwa sababu nikiviongelea sasa maanake nitakuwa naivua mahakama mamlaka yake ya kuweza Tathmini na kutoa maamuzi yake kwamba hoja zipi ni sahihi, lakini kwetu sisi tunaamini bado maamuzi yale ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Mazengo bado yako hai, yanaishi mpaka sasa, na ni mpaka pale ambapo mahakama sasa itatoa maamuzi mengine ambayo yatafanya maamuzi hayo yawe batili. Lakini kama nilivyosema awali, tayari kuna rufaa ambayo iko Mahakama Kuu ambayo nayo ina namna nyingine ya kuweza kuiongelea. Kwa hiyo nadhani tusubiri hiyo Jumatano ambapo ni maamuzi ya kesi hii. Sisi tuna imani mahakama itatoa maamuzi ambayo ni ya haki. Changamoto zingine zitakazokuwepo ni vitu vya kawaida, lakini tunaiachia mahakama kwa sababu yenyewe ndio ina maamuzi ya mwisho ambayo inaweza katoa, na kama tukiridhishwa nayo basi, tusiporidhishwa nayo wateja wangu watakuwa na namna ya kuweza kunipa maelekezo kuweza kufanya kitu kingine.
Tumemsikia mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick, yeye amezungumza, amesema kwamba kesi hii wanakwenda kuivaa na kudili nayo kama kutetea brandi ya Young Africans. Lakini kwako wewe, kesi hii imekuwa na taswira tofauti kwa watu wengi, maana ni kama vile kwa upande wa umma watu wamekuwa upande mkubwa sana upande wa Young Africans. Labda kitu gani ambacho wewe unawaambia labda wateja wako kwenye eneo la kudili sana na kesi ya namna hii?
Unajua watu wanashindwa kuelewa kwamba hizi ni kesi kama kesi zingine. Sema tu kitu kinachokuwepo ni kwamba kuna hisia za mpira. Unajua mpira una hisia kubwa sana. Kuna watu wako upande fulani, watu wako upande fulani. Nadhani hizo hisia ndo zinazoleta hiyo mshtuko, kama taharuki na vitu kama hivyo. Na ndio maana umeona sisi tulivyotoka hapa, sijamkasirikia Simon, sijamkasirikia wakili yoyote. Tumeongea nao vizuri, hata mzee Magoma na mzee Mwaipopo wameongea nao vizuri. Kwa hiyo kesi ni kitu cha kawaida na ndio maana kuna mahakama kama hizi zimeanzishwa. Kwa mimi nadhani tu tupunguze ule muhemko wa kimichezo. Ni kesi kama kesi zingine ambazo zikafunguliwa na maamuzi yakitoka, maisha yanaendelea. Kuwa na kesi sio ugomvi, lakini ni unajua unaenda kufungua kesi kwa sababu unaamini haki yako umepokonywa, sio kwa sababu unamchukia mtu. Hata mzee Magoma sio kwamba eti hawapendi kabisa Yanga. Si ndio hivyo mzee wangu? Sio kwamba hawapendi Yanga. Yaani unajua kuna ile hali watu wanasema mzee Magoma sio anataka kukabidhiwa timu, hamna kitu kama hicho. Yaani hayo ni maneno tu, umenielewa? Ni pale ambapo mtu anahisi kwamba bwana mimi haki zangu haziko sawa au zinapokonywa, kwa hiyo natamani niweze kufanya nini? Nifuate haki zangu. Kwa hiyo ni kesi kama kesi zingine. Sema tu shida inakuja ile hisia za watu zinakuwa kubwa, wanahisi kama Mwaipopo na Magoma labda wanataka kufanya kitu fulani, hawapendi maendeleo ya Yanga, wafanye nini? Lakini ukiwasikiliza wanavyoongea, bahati nzuri kuna clip zimetoka, hawa bado wanaipenda Yanga. Au unasemaje mzee wangu? Lakini tu kuna haki zao ambazo wao wanahisi hazijaenda sawa, ndio hizo wanazozitetea. Haki za wanachama, na hawa wateja wangu ni moja ya wanachama kwenye hiyo katiba ambayo wao wanaisimamia.
So, kwa upande wako kwa nini hukumu haijatekelezwa? Na mteja wako alisema kwamba tayari walishaenda kukaza hukumu.
Sasa kutekeleza hukumu ni taratibu za mahakama. Sipendi kulizungumzia hilo kwa sababu unapotekeleza hukumu, sio sisi tunatekeleza hukumu kwa 100%. Kuna maelekezo ya mahakama, kuna taratibu za utekelezaji wa hukumu, kuna vitu vingi sana vya kufuatwa kabla ya kutekeleza hukumu. Kwa sipendi kui preempt mahakama au kuongea kitu ambacho kitaonyesha kwamba labda kuna kitu fulani kilikwamishwa, lakini mimi ninachokisema ni kwamba hukumu ilikuwa ipo katika taratibu za kutekelezwa. Sasa kwa sababu haijafika, taratibu hizo hazijafika mwisho, maanake hukumu haijatekelezwa. Sasa yaliyotokea huku ni mambo ambayo mimi sitaki kuyazungumzia sana, sababu moja sikuwepo, lakini mbili nadhani ni vitu tu ambavyo vinakuwepo katika utekelezaji wa hukumu, sababu huwezi ukafungua maamuzi ya kutekeleza hukumu leo yakatekelezwa kesho. Sasa mambo mengine, changamoto na nini, hayo mimi sitaki kuyazungumzia, lakini najua tu kwamba hukumu yes, bado kweli ilikuwa haijatekelezwa, ilikuwa kwenye hiyo process ya kutekeleza hukumu.
Unahisi mteja wako atatoboa kwenye hii kesi?
Mimi sijui, tunaiachia mahakama. Maana wao ndo wana maamuzi ya kuona kwamba hoja zetu sisi ziko na nguvu kiasi gani na zina mashiko kiasi gani ya kisheria, na mteja na upande wa pili kwa maana ya bodi ya wadhamini wa Yanga nao hoja zao zina mashiko kiasi gani. Mwisho wa siku tunachokiangalia hapa ni maamuzi ya mahakama yatakayotoka. Kama yatatoka upande wao hiyo itakuwa haki yao na pengine sio haki yetu. Kama itatoka upande wetu itakuwa ni haki yetu, sio haki yao. Sasa mwisho wa siku Unaangalia nani ambaye amependezwa nayo maamuzi na nani ambaye hajapendezwa, ili kusudi kila mtu achukue hatua ambayo ni stahiki kulingana na sehemu yake.
Umeniambia kwamba kesi hii ni kama kesi za kawaida. Hii ni kesi za kimpira. Unahisi kuna utofauti wako? Tunajiuliza kwamba kesi ya kimpira ikienda mahakamani utafanya watu sijui wafungiwe na vitu kama hivyo, si mpira ufungiwe. Hii kwa kweli imekaaje? Kwa sababu ni mwanasheria, hujaona kama kuna shida labda mpira wetu kuingia kwenye kazi ya kufungiwa?
Labda nikusaidie kitu kimoja. Unajua ukisoma FIFA statute, ibara sikumbuki vizuri, lakini inasema ni kweli kesi za kimichezo haziruhusiwi kwenda kupelekwa kwenye mahakama za kawaida. Katiba ya TFF inasema hivyo, FIFA statute inasema hivyo. Nadhani kama sio ibara ya 58 52 pale, sikumbuki vizuri. Lakini kuna mazingira ambayo sheria inaruhusu kesi za michezo kuletwa hapa. Sio, umenielewa? Na mazingira hayo, moja ya mazingira hayo ukisoma FIFA statute pamoja na hizo na katiba ya TFF, pale ambapo sheria ya nchi husika inaruhusu hicho kitu au inasema hicho kitu. Sasa kwa ukichukulia mfano wa kesi kama hii inawahusu Geoffrey Mwaipopo Magoma dhidi ya bodi ya wadhamini wa Yanga. Bodi ya wadhamini wa Yanga ni taasisi ambayo imeundwa chini ya sheria inayoitwa Trustees Incorporation Act. Sheria hii inatumika kuweza kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema kugovern, inaongoza bodi zote za wadhamini. Sasa katika sheria ile kifungu nambari 22 kinasema bayana kwamba bodi ya wadhamini mambo yote yanayohusu wanachama, uhalali, uwezo wa bodi ya wadhamini ambayo imesajiliwa chini ya sheria hiyo, mambo hayo yanaweza kwenda kuchalenjiwa mahakamani. Lakini si hivyo tu. Kitu kingine ni kwamba kwa sababu hii ni taasisi kama taasisi zingine, haimaanishi kazi zake zote ni kazi za kimichezo. Kuna kazi zingine za kiutawala, kuna kazi zingine za nature tofauti tofauti. Kwa inategemea na wapi kosa limetokea. Mtu anaweza akachukua au akaishtaki klabu au kwa mfano bodi ya wadhamini katika mahakama pale ambapo sheria zinaruhusu kwamba vitu hivyo viweze kupelekwa mahakamani. Sasa nikuulize swali leo, kwa sababu mchezaji amesajiliwa na klabu fulani, akifanya kosa la jinai hapaswi kwenda kuadhibiwa na kesi za nani, mahakama za jinai? Ataadhibiwa kwa sababu sheria ya nchi inataka hivyo. So kwa huwezi kusema kwanza kwa sababu ameua huyu ni mchezaji hawezi kupelekwa kwenye mahakama za kawaida. Sheria haisemi hivyo. Umeelewa? Sheria iko wazi, ukifanya kosa la jinai unakuja mahakamani. Kwa hizo ni nadhani ni watu hawaelewi ile mipaka tu ya kushtaki mambo ya kimichezo na mambo ambayo taasisi za kimichezo wanazozifanya hayaanguki katika hayo mambo ya kimichezo. Nadhani hiyo ni kitu ambacho wengi wanashindwa kukitofautisha.
Ukisikia upande wa walalamikaji kule, upande wa utetezi wakisema amuitakii mema Young Africans, uwaga unatafsiri kauli hiyo ya aina gani?
Kwanza mimi siwezi kusema sitakii mema kwa sababu mimi nawakilisha wateja wangu. Hawa ndio wanaonipa mimi maelekezo. Umeelewa? Wakili sileti kesi mimi mahakamani kama mimi. Mimi nakuja kuwawakilisha hawa. Kwa hawa wanachokisema, andika 1 2 3 4 5, fanya 1 2 3 4 5. Kwangu mimi hayo ndo maelekezo. Nitakachowafanya tutawashauri tu kisheria kwamba hii sio sawa, hii sawa, hii ni sawa. Umeelewa? Sasa ukisema kwamba huitakii Yanga mema, mimi sioni kama ni hoja, kwa sababu kama nilivyosema awali, hawa wanaangalia haki zao zile ambazo wanahisi zimevunjwa. Kwa kama zimevunjwa, wanakuja mahakamani, ni jambo jema tu, wala halina shida. Na ndio maana ingekuwa labda hamuitakii mema, watu wangekuwa na hasira nini, hata wakati tunatoka hapa tusingetoka labda pengine kwa furaha sana. Lakini kwa sababu ni kesi, ni vitu vya kawaida. Yaani kama mtu ambavyo anachana mke wake anaenda mahakamani, ni ile ile tu. Sema tu kama nilivyosema hapa kuna hisia za kimpira, kitu ambacho kinaibua ile taharuki kwenye jamii. Yeah, kwa hiyo issue kwamba sio haitakii mema Yanga, hamna, sidhani. Hata mzee mwenyewe nadhani kwenye hicho alishana.
Sawa, maliza na hili. Mmefikia wapi mpaka hivi sasa na mnaelekea sehemu gani? Jumatano kuna kitu gani ambacho mnakuja kukizungumza labda na hukumu ndo tarehe Jumatano, tutegemee hitimisho la mwisho ya kesi hii?
Ya maamuzi ya kesi yanatoka Jumatano, ya kesi ya mapitio, mahakama itatoa maamuzi, wao wameona nini, na sisi tutayasikiliza maamuzi ya mahakama. Maamuzi ya mahakama ni maamuzi halali, hata kama yakisema mbingu ishuke chini ardhi pande juu. Hayo ni maamuzi ya mahakama. Tutayasikiliza, tutayaheshimu. Pale ambapo wateja wataona yako sahihi, tutaacha pale, lakini pale ambapo wanaona sio sahihi, tutashauriana nao kuweza kuwashauri vyema kwamba je, wanaweza kupata stahiki gani zingine kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa. Labda tu
Swala la mwisho.
Shabiki ya juzi matamasha mawili yalifanyika, Simba Day na Yanga Day. Mteja wako ulimkataza siende kwenye tamasha la Simba, maki wanasema
Mzee Magoma alitaka kwenda, lakini sema sasa shida inatokea ni kwamba anatishwa. Anapokea message za vitisho, anafanya nini, lakini mimi siwezi kumkataza kwa sababu hayo mimi sio mambo yangu. Hiyo sasa ni yeye na maisha yake, umenielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumkataza, sina huo uwezo wa kumkataza.
vitisho vya watu unawaambiaga nini mzee?
Ni kawaida tu, ni vitu vya kawaida, ni kuripoti hizo issue polisi. Polisi wao wataona cha kufanya, sababu wao ndio wenye mamlaka ya kumlinda na kuhakikisha usalama wake uko hivi kisheria.
Sawa. Mzee Magoma ni shabiki wa Young Africans na mzee Mwaipopo ni shabiki wa Young Africans. Na yeye pia ni mwananchi.
Hapana, mimi sio mwananchi.
Wewe Simba.
Mimi sio mwananchi, mimi ni mshabiki wa timu ya Simba.
Kwa hiyo ni mnyama.
Mimi ni mnyama.
Kwa hiyo watu wanajiuliza, wanasema sasa kama umekuwa mnyama maana yake ni kama wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu.
Hapana, hii ni kazi. Hii ni kazi. Kuna watu ambao hawaamini katika dini fulani, lakini wanafanya kazi katika taasisi hizo. Kuna watu ambao pengine sio kabisa wanachama wa Simba, lakini wanafanya kazi Simba. Kuna watu ambao pengine sio wanachama wa Yanga, wanafanya kazi Yanga. Kwa hiyo unapofikia kwenye kazi, haupasi kuruhusu hisia zako, mapenzi yako na kila ambacho unakitamani kiharibu weledi wako. Mimi nasimamia misingi ya kazi yangu bila kuangalia nini ambacho nakipenda. Umenielewa? Na kama ingekuwa hicho kitu kwangu ni kinaniathiri, usingeona naongea na Patrick Simon, nacheka, tuna mawakili wanaosikiza hizi kesi. Umenielewa? Na hata mimi wazazi wangu wote ni Yanga. Umenielewa? Lakini naishi nao. Kwa hapa tunaongelea ni weledi wa kazi, hatuongelei mapenzi ya club. Na ndio maana unaona mimi napenda kuwa wazi na nakuwa humble. Umenielewa? Kwa sababu hii ni kazi yangu. Sasa nikisema nianze kuchanganya hisia au mapenzi na kazi, siwezi nikafanikiwa.
Nimependa kuelezea professionalism.
Yes, hicho ndo kitu cha muhimu. Hata wewe unaweza kuwa labda ni shabiki wa timu fulani, lakini haimaanishi hautaacha kwenda kwenye matamasha ya timu nyingine, sababu kazi yako inakutaka kufanya hivyo. Nadhani tu kwangu mimi nimemaliza.
Nafikiri umetisha, una baya. Nafikiri una baya.
Haya, basi sawa.
Jumatano tutakuwa pamoja hapa tujue nini kimetokea.
Tumuombe Mungu.
Sawa, shukrani.
Haya.
Mzee Magoma, Mzee Magoma. Sawa, sawa.
Tayari kishaongea.
Mzee Magoma, Mzee Mwaipopo. Labda kitu kimoja tu nataka tujue. Ameshazungumza mwanasheria, amemaliza kila kitu. Tungetaka hata kujua labda kwako wewe sasa mzee. Kwa nini kutoka kwenye tamasha la Simba? Acha masuala mahakamani. Tamasha la Simba kupa barua au ilikuwaje? Jambo la Simba la tamasha lao.
Unajua tamasha la Simba mimi nasikia tu watu Simba anasema twende, tutamchukua mzee Magoma, tutafanya nini, ushaelewa eh? Lakini hawakuja ile usoni moja kwa moja.
Hawajakufuata.
Hawajanifuata, sawa eh? Na wangenifuata na mimi na masharti yangu vile vile. Sawa eh? Tuende milioni 30 tufanye mambo basi.
Hawakutaka kukaa na nyinyi chini kuzungumza.
Hakutaka.
Yeah.
Lakini wangekuja ningewaambia tuweke mkataba hapa milioni 30 nipeni basi mimi nitakwenda uwanjani. Sina sisi mnanishusha na helikopta. Kwa sababu ilikuwa nini lazima nishuke na helikopta kwa usalama wangu. Sawa? Siwezi kula na miguu pa pa pa. Vitisho vimekuwa vingi. Umeelewa?
Ndio.
Like
Mzee Magoma, jana umeshuhudia Young Africans imecheza Young Africans dhidi ya Red Arrows. Watu wamesema wamecheza kwa mbinde sana. Mechi ilikuwa Young Africans kama vile sio yule ambao waliona anacheza na Kaizer Chiefs. Labda ulikuwa
ndo mpira ulivyo. Ndo mpira ulivyo. Umeelewa? Mpira ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo yake ya kikatili vile vile. Kuna draw, kuna kushinda, ushaelewa bwana, na kuna kufungwa wewe. Kwa hiyo tukubaliana na haya yote.
matokeo.
Tumecheza kwa mbindi lakini tumepata timu ambayo yenye upinzani, ndio inavyotakiwa. Sio uchukue timu ndogo ndogo tu unakwenda unamfunga 5 6 kama Simba tunavyomfunga. Hapana, ushaelewa? Umeelewa? Unatakiwa upate timu ile iliyokuwa ndio unafanya mazoezi mazuri pale.
Kwa Mzee Magoma, watu hawajamuona Ali Kamwe jana. Kushangaa kutokumuona Ali Kamwe uwanjani.
Inawezekana kwamba ile moja ya kurujuani imempitia. Sasa imempitia.
Unajua nimefanya kazi.